11:28. Come to me all who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Mungu anataka kupumzisha kutokana na ile mizigo umebebeshwa. Wengine ikakuwa ni laana umebebeshwa. Mungu anataka kukupumzisha. Wengine mmebebeshwa aibu za miaka mingi. Mungu anataka akupumzishe. Wengine mmebebeshwa uchawi na uganga inawawinda usiku na mchana. Mungu anataka akupumzishe. The Lord is calling you today to come to Him. You have carried heavy loads for so long. A time has come for you to receive your rest. A time has come for that yoke to be broken in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus Christ, we come before you at this particular hour. We break every satanic yoke. We break every satanic agenda that has been lifted against us in the name of Jesus Christ. We break every spirit of darkness in the name of Jesus Christ. We speak your freedom, Lord. We speak your liberty in the name of Jesus. Ninajiunga na wewe katika maombi katika hiki kipindi, nikikuombea Mungu akakuondolee hicho kitu ambacho kimeishi kukutesa, hiyo ugonjwa imeishi kukutesa, Mungu akaiondoe. Hiyo ugonjwa ya kichwa ikapate kuondoka, hiyo ugonjwa ya macho ikapate kuondoka, ugonjwa ya kifua na mgongo na tumbo ikapate kuondoka, ugonjwa katika miguu ikapate kuondoka, ugonjwa katika tumbo ikapate kuondoka. Ninaondoa hiyo ugonjwa ya pressure katika jina la Yesu. Ugonjwa ya sukari iondoke katika jina la Yesu Kristo. Ninaamurisha uponyaji wako. I release your healing in the name of Jesus. As you connect in prayer, something is happening in the name of Jesus. Rababababuzika rabakandiri babusikiri babuzaya. Robokotabazika rabakanda rababusikiri ba. Rababababuzika rabakanda rababusikiri bakanda rababusaya. Rimakotobuzika rabakanda rababusaya. Maandiko yamesema katika kitabu cha Mathayo chapter number 10 verse number 41 ya kwamba yule ambaye anakubaliana na nabii anapokea kilicho ndani ya yule nabii. Katika haya masaa najiunga na wewe katika maombi, ninakubaliana na wewe katika maombi ya kwamba ile anointing iko ndani yangu ikaanzie kushuka kwa maisha yako, ikaanzie kukutetea na kukupigania na kukuweka huru kwa jina la Yesu. Rikabakatabuzikarabakandarababusa. Rimakotukuzikarabakandarababusia. Rimababakotukuzikarabakandarababusia. Rimakotukuzikarabakandiribabusia. Rimakotukuzikarabakandiribabusia. Rimakotukuzikarabakandarababusia. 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 Rikababukotukuzikarabakandarababusia. Rimakotukuzikarabakandiribabusia. Rikibashikarabakandarababusia. Rimakotukuzikarabakandarababusia. Rimakotukuzikarabakandarababusia. Somebody prayer, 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 prayer. Ni wakati wa kupeleka mahitaji yako kwa Mungu katika hii dakika. Ni wakati wa kupeleka your prayer needs mbele za Bwana katika hii dakika. Mwambie Mungu wa mbinguni, niko katika nyumba yako, niko katika madhabahu yako, najiunganisha na mtumishi wako katika prayer, maisha yangu yakapate kubadilika. Likabakatarabuzikarabakandelebabusaya limakotukuzikarabakandarababusaya. Bwana umesema ya kwamba tukuje tusemezane katika kitabu cha Isaia chapter number 1 verse number 19 ya kwamba tukitii tutakula mema ya nchi, tukitii tutakula mema ya nchi. If we are willing and obedient, we shall eat the fruit of the land. Lord, we pray. We have obeyed you by coming to your sanctuary. We are obeyed by coming to prayer. Lord, we pray the blessings of obedience to accompany us. Let the blessings of obedience accompany us today. In the name of Jesus Christ, Son of living God. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo Ninaombea wale ambao wako nyumbani hawana kazi, ninaomba Mungu ukawapatie kazi. Ninaomba wale ambao wako na biashara, ninaomba ukawapatie faida na ukawafungulie breakthrough katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea wale ambao wako katika kazi ya kuajiriwa, ninaomba Mungu ukafungue milango wakaweza wakapokea salary increase na promotion katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea wale walio katika kitanda cha ugonjwa, ninaomba Mungu ukapate kuwaponya leo katika jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu aliye hai, Roho Mtakatifu wa Mungu, tembea katika upande wa kaskazini siku ya leo, ukifungua wazee wa mama, vijana na watoto na kuwaweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Tembea katika upande wa kusini, tembea katika upande wa magharibi na mashariki, ukiweka mwanadamu huru siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana, katika ibada ya siku ya leo ya Jumapili, ninatangaza uhuru wako ukatembee. Let your freedom flow in the name of Jesus Christ, Son of living God. Bwana, maandiko yako yamesema katika kitabu cha John chapter number 8 verse number 36 ya kwamba yeyote ambaye umeweka huru yuko huru kabisa. Ninatangaza leo baraka zako na miujiza yako ikafuate kila mmoja. Bwana, ninakuinua, ninakubariki, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Semeni amen.